Tuko na Planet Kenya akiwa na mwanaye ambaye siku zote yuko naye ubavuni hapa. Unyama Planet Kenya.
Unyama sana, unyama ni mwingi sana Ninja.
Hebu mimi nataka uniambie hivi huyu mwanao mbona 24/7 uko naye katika safari zote bro?
Ya kawaida kwa sababu gani? Hata ukiniangalia nilivyopendeza, mwanangu ndo anahusika. Alafu ni mwanangu niko katika process, yani tuko katika process moja. Yani tuko na malengo mamoja, au sio? Chenye anafanya yeye kinanihusu mimi. Yani bila mimi hawezi na bila yeye mimi siwezi, ushaelewa? Kwa sababu designer na msanii ni kitu kimoja. Yaani kwa sababu huyu mwanangu wewe mwenyewe mimi mwenyewe akinipatia kodi watu wenyewe wanatii. Nadhani mnaona kwanza juu mpaka chini mwanangu ndo kahusika.
Uhakika.
Flint the stylish.
Oh, akapiga ngapi ngapi stylish hapa huyu jamaa?
Huyu jamaa siwezi zungumzia hela. Inakuwa sio poa sana nikizungumzia hela. Lakini mambo ni mazuri sana.
Safi, mimi nataka uniambie tuko Time Super Lounge Bamburi Mwisho hapa. Kama ni mwingi sana. Mimi nataka uniambie sasa Planet. Hapa bwana free ni entry, lakini hivi unaondoka na mpunga mzee baba?
Bro, kuna kazi ambayo ina malipo, kuna cha bure kweli dunia hii? Na Kenya hii, dunia hii kuna cha bure? Choo chenyewe unalipa, itakuwa show. Show mimi na rekodi muziki na pesa nyingi na shoot video na pesa nyingi, kuja show yenyewe kuvalishwa ni pesa. Sasa nakujaje bure bure bro? Haiwezekani hiyo. Mpunga lazima uongee.
Safi, mimi nataka tuiongelee Big Boys ambao mpaka ikawa ni Big Boys Party Night, usiku ni mwingi sana. Mlifika Watamu mkaua show, right now mko Bamburi hapa Time Super Lounge, unyama ni mwingi sana. Mimi nataka uniambie wewe na Happy C ule ukaribu, kuwa karibu na Happy C na kujaribu kuandaa matamasha. Hivi uwiano timu yako na timu yenu, timu yake na timu yako, mnasaidiana vipi katika kuandaa hizi matamasha yote?
Sote ni familia. Mtu akipata mchongo, akikuta huu mchongo mwingine anaweza fit, lazima tupige pamoja. So sisi sote ni familia, kwa sababu Happy C alinifungulia roho yake na mimi pia nikafungulia roho yangu. Alijua mimi ni mtu nahitaji msaada fulani, na mimi pia yani akaamua ni support, ushaelewa. So sote ni familia, management yake, management yangu, sote ni familia, tunashirikiana tupeleke mziki wetu mbali, kwa sababu ukiangalia kama ngoma kama Big Boys bro, ni ngoma kubwa katika si Coast tu, hata katika Kenya mzima. Sema watu hawajaipatia sikio vizuri, lakini ni ngoma kubwa mtaani huko, kila mmoja ana sasa hivi habari anayo. Yeah.
Big Boys ni project kubwa sana na among huu mwaka Planet amekuwa ni mtu ambaye anapiga sana collaboration. Mimi nataka uniambie katika hizi collaboration zako ambazo umefanya Vibe, umefanya Big Boys, ukafanya pia ngoma na Kugoha, si ndio? One of the best tradition, ngoma nyingine noma sana ya kimila fulani hivi ya kimizi. One of the best, lakini mimi nataka uniambie ile ngoma ilikuwa ni yako, na kati ya wale wote ambao ulifanya nao collaboration walijaribu kupush zile project, lakini kwa mwanao bwana Ricky mimi sijaona ile push. Mimi nataka uniambie leo alipush ile ngoma au imekaaje kwa Ricky?
Ndio maana mimi bro, mimi ni mtu wa plan B siku zote, sibembelezage. Niko na makolabo bro, niko na kolabo ya Bongo, niko na kolabo ya Nairobi, niko na makolabo mengi sana ndani hayajatoka. So mtu asipoonyesha support mimi nasonga mbele. So yeye asipoonyesha support mimi bado niko na uwezo wangu na bado nitafanya kazi. So niliona ameyumba kidogo, ikabidi niachilie Big Boys, na Big Boys ndio hiyo, kila mmoja sasa ameitazama, ushaelewa. So mimi ni Mr Plan B. Yaani mtu hawezi nifelisha, binadamu hawezi nifelisha. Ukinifelisha mimi nasonga mbele. Hivyo tu.
Au hakuona kwamba labda hii project ingeenda?
Siku ya kwanza wenyewe kumtumia project yenyewe, after 30 minutes ashantumia verse. Alikuwa ni project ameipenda. Yani sikujua chenye kilitokea, lakini mimi sitaki kuongelea vitu vyenye vimepita. Mimi nasongaga mbele. Big Boys sasa ni project kubwa bro. Yeah, iko hivyo yani.
Right now nakupata pale live na Dizo Rhova TV. Hebu mwambie kitu mwanao yule Ricky Melodies.
Ricky Melody tuko pamoja, ni mwanangu. Juzi nilimpatia dili ya pesa ndefu sana. Ni mwanangu bado. Yaani katika kibiashara mtu akizingua sisi tunasonga mbele. Hatunaga beef au sio? Tuko pamoja sana.
Sure. Sasa nataka uniambie mashabiki ndani ya Dizo Rhova TV wajipange nini na huu mwaka ukiendelea kuisha hapo?
Sasa hivi ni kazi tu kwa sababu mwaka ushaisha. So maybe wategemee kuniona katika show zingine. Yeah, lakini mwaka tushamaliza na Big Boys na tena tutaufungua na Big Boys. Hawezi jua kutakuwa na remix, kutakuwa na nini, yani vitu vikubwa ni vingi sana.
Kuja sana.
Tumeona ukaribu wako bwana na Ashley Queen. Vipi, kuna ngoma linakuja wewe na mwanadada au vipi?
Dadangu sana. Yani mimi bro, yani chenye watu hawajui. Mimi sijawahi kuwa na tofauti na mtu msanii yoyote. Maybe mtu awe na tofauti na mimi, na naamini hakuna mtu ako na tofauti na mimi. Sijui kibinadamu, lakini mimi si wasanii wote wa Coast, wasanii wote wa Kenya, mimi niko sawa nao, sina bifu na mtu.
Right now bwana, kuna hizi project, kuna some of the platform ambazo zinafanya vizuri. Tuko na Rank Hub, alafu tuko na Vibe ya producer Toti, alafu tuko na Rank Hub ya Gates Mgenge. Mimi nataka uniambie, kuna labda ushai ku approach kufanya project katika hizo kampuni mbili hapo?
Nitafanya tu, ni muda tu timing, kwa sababu mimi pia niko na shughuli kibao, lakini hata ilikuwa nifanye, lakini ni timing tu na kazi nini, lakini after hii season nitafanya tu muda wowote tu.
Big Boys ndio ngoma ya kufungia mwaka?
Kwa sababu kuna ngoma kubwa Coast kuliko Big Boys hakuna. Hakuna bro. Tuongee tu kweli, tusiongee eti nini. Kuna nyimbo zimetoka, lakini mtu akisikiza kweli, kama ni mtu uko na akili timamu, ukisikiliza Big Boys bro, hawezi pinga, ukipinga we mchawi.
Kwa kuna mwana hapa akasema Big Boys ni ngoma kubwa lakini haijaingia kwenye trend bwana.
Trend ndo nini bro? Kuna ngoma zinaingia trend mtaani hazipo bro. Big Boys imeingia mitaani bro. Big Boys inachezwa kwa mapikipiki, kwa madisco vumbi, uliza shughuli bro. Big Boys ni project ambayo imeingia, yani hata sisi ngoma ambayo tunaiforce. Sisi hatuforce, ngoma hii inasonga yenyewe. Hata mitaani calls tunapigiwa simu sana hata saa 9 usiku. Jamaa ananiambia, "Hey bro, nacheza goma lako hapa." Jamaa yuko msibani huko, sijui yuko wapi. Anasema, "Bro, nacheza goma lako hapa." Hiyo ni feedback nzuri bro, ni goma limeingia bro.
Neno moja kwa Double Gang ambao ndio kidogo wameshika mji madogo wa sana shamba sana mjini, wanafanya vizuri. Ngoma yao ya Maisha ya Ukweli imeingia paka trending namba 8 kwenye music chart za Kenya. Hivi una jambo gani la kuambia wale madogo wako?
Wako vizuri sana na waendelee hivyo hivyo, yani wako vizuri sana. Mimi mwenyewe nawapatia support sana na salute sana. Ni watu ambao wamekuja wanajitahidi, at least wametoa ile mentality ya kuwa Kisauni ni lazima ushike panga ama upokonye mtu simu. Hiyo wako vizuri sana, wako vizuri sana.
Neno la mwisho kwa mashabiki zako wa Dizo Rhova TV tukiondoka.
Uendelee kunisupport na wategee vitu vinakuja kutoka kwa Ninja Music, au sio? Sina mengi. Uendelee kutusupport na wasupport Big Boys, ndo project yangu mpya na kubwa.
Wa stylish, waambie mwanangu anakupata vipi ukitaka kuwavisha watu yani wang'are kama alivyong'ara Ninja hapa.
Kama kawaida pale Instagram @LimFlint, kando na stylist tunafanya ma event pia ya fashion, tunajaribu kuleta, yani najaribu kuleta kitu tofauti ambacho Mombasa kijafanyika cha upande wa fashion, upande wa mavazi, yani vitu vinaonekana vitu tofauti. Maana imekuwa kawaida sana wasanii kushoot video, kuingia tu madukani kuchukua nguo. Sasa inakuwa kinyonge sana, inakuwa sio poa. Inabidi tunafanya kitu tofauti, ndio hata video zinakaa yani inspiration fulani, yani nadhani unanielewa.
Sure. Kuna yule ambaye anasema kwamba labda jamaa anafanya stylish, anafanya designing. Hivi huyu jamaa ana maduka huku mtaani, tukifika hivi ndo tunaua kabisa kodi?
Ndio mimi niko na ofisi inaitwa Great Minds, Great Minds Store. Hapo ndo ninashona nguo, hapo ndo nina style nguo. Na mitandaoni utanipata kama Lim Flint. Mitandao yote ya kisasa, nikiongelea Instagram, TikTok, all over the internet utanipata hapo kama Lim Flint. Na usiogope kuniface, just face me then we gonna talk. Hakuna biashara ambayo haina maelewano.
Sure. Huyo ni Limflix, one of the best stylish, one of the best designer ambaye anafanya vizuri right now 001. Unyama ni mwingi sana. Ukitaka kupiga kodi, ukitaka kupendeza, mcheki mwanangu katika mitandao yote ya kijamii, anakuvisha unyama alafu itakuwa yani ukosei kodi. Mambo ni yale yale. Until next time guys, mimi nawapenda sana. Bye. Sure kaka.